Ningependa kutoa taarifa ifuatayo kwa watu wangu wa Malava, ya kwamba nimepokea habari kwamba kuna majambazi ambayo yanaletwa huku kwetu Malava, ambayo yameagizwa kuja huku, ambayo yameagizwa na Rais William Ruto na Farouk Kibet pamoja na Nabii Nabwera. Ningependa kusema kwamba hao majambazi wametolewa eneo la Dandora, eneo la Mathare, eneo la Kibera na eneo la Kariobangi na maeneo mengine ambayo yanajulikana Nairobi kuwa inakaa na majambazi. Gari la kwanza limekwisha ondoka, linaendelea Malava. Basi ya kwanza limeondoka Nairobi tunapozungumza hivi sasa, na gari la pili bado halijajaa, likijaa litakuja Malava. Sababu ya wao kuja Malava ni kwamba wanataka kuzua vuruku, kupika sisi na kuingia katika kampeni zetu na kuleta vuruku. Na Ijumaa pia wamepanga kuja kuvamia mkutano ambao utafanyika kule Malava, mkutano mkubwa. Baadaye watakuja kuwekwa katika sehemu mbalimbali kuzuka vuruku ili kura ya Malava isipikwe vile inavyotakikana. Ningependa kuambia Bwana William Ruto na Bwana Farouk Kibet na hii kinyangarika inaitwa Nabii Nabwera kwamba nyinyi hamna uwezo wowote wa kuamulia watu wa Malava atakayemkuwa mbunge wao ni nani. Hamuwezi kuleta majambazi katika nchi yetu ya Malava kuja kuua sisi. Ndio tunajua mnapenda damu, mnapenda mauaji, lakini sisi watu wa Malava ningependa kuhakikishia kwamba tuko tayari kulinda nchi yetu ya Malava na tuko tayari kulinda heshima ya Mluhya na tuko tayari kukufa kwa ajili ya heshima ya Mluhya. Kwa hiyo Rais William Ruto, watu wamekukataa, wacha watu wachague kiongozi wanaomtaka. Ukijaribu kuleta mambo ambayo Samia Suluhu alifanya kule Tanzania, tuko tayari kama wananchi kuingia State House na kung'oa mamlakani. Mimi niko tayari kabisa, hatutakubali hata siku moja mtu mmoja au watu wawili kushika nchi hii mateka na kunyima Wakenya uhuru wa kupiga kura na kuchagua viongozi wao. Kwa hivyo nyinyi vijana ambao majambazi ambao mnatoka Nairobi, mjue kwamba tunawangoja na tunawasubiri hapa Malava.